Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Manara TV, ni katika Manara Hour, tupo Zanzibar bado, na leo tumetembelea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Idris Kitwana Mustafa. Yeye ndio kamisa wa siasa za mji huu mashuhuri wa mji unaojulikana kama Zanzibar, kwenye mkoa mkuu wa Zanzibar, tunaweza tukaita hivyo, Mjini Magharibi. Mheshimiwa Idris, karibu sana katika Manara TV kwenye kipindi cha Manara Hour.
Asante sana, asante sana na nyinyi karibuni sana Zanzibar. Karibuni sana kwenye mkoa huu, mkoa wa wananchi walio wengi, mkoa wa serikali ambao mkoa, nikisema mkoa wa kiserikali namaanisha kwamba mkoa mkubwa ndani ya Zanzibar katika mikoa mitano.
Asante sana kwa serikali.
Karibuni sana.
Asante sana. Zanzibar kwa maana ya umesema ndio mkoa mkubwa, Mjini Magharibi na Zanzibar kwa ujumla, population yake ikoje, na hapa Mjini Magharibi una wakazi wangapi?
Nikushukuru kwanza, nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo kujalia tukaweza kukutana na Manara TV hii. Kwetu ni light hapo, ni bahati ya dhahabu kubwa sana. Na niseme tu kwamba karibuni, kama nilivyotangulia kusema, karibuni ndani ya mkoa wetu, na mimi ndio mkuu wa mkoa huu wa Mjini Magharibi. Na kwa kuwa nimesema mkoa mkubwa, kila kitu chake kinakuwa kikubwa. Kama nilivyosema kwamba mkoa wa serikali na ndio mkoa wenye population kubwa kwa Zanzibar, lakini kama haitoshi, na ndio maana heshima ya mkoa huu, mkuu wa mkoa anayekaa kwenye mkoa huu ndo anakuwa mwenyekiti wa kuwa mikoa wote wa Zanzibar. Hiyo ndo kawaida iliyopo. Kama tunavyojua sasa takwimu ya Zanzibar overall inayokwenda almost milioni 1,800,000 na kitu ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi. Hata nje tu hapo ukipita, tumeweka statistics zetu kwa sensa hii ya mwaka huu tuliomaliza, ni kwamba tuna wananchi wakaazi wanaoishi ndani ya mkoa wetu watu wasiopungua 800,000 na kitu.
Kati ya 1,800,000 ya Zanzibar.
Nikisema manake nusu ya Wazanzibari wote wapo ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi.
Mashallah.
Na mkoa huu una ukubwa wa kila kitu, kwa sababu tukisema ukubwa wa kila kitu maana yake hata hizo categorically wilaya ndio mkoa wenye wilaya nyingi ukilinganisha na mikoa mingine ya Zanzibar. Hapa tuna mkoa au tuna wilaya ambayo inaitwa wilaya ya Mjini, ambayo ndio hii tuko mimi na wewe hapa, lakini kuna wilaya ya Magharibi A na kuna wilaya ya Magharibi B kiserikali.
Serikali.
Lakini sasa kwa sababu hata vyama vya siasa navyo kikiongozwa na Chama cha Mapinduzi ambacho sasa ndo kimeshika hatamu na ndo ilani yake inatekelezwa, mgawanyiko wake ni mkuu wa mkoa pekee niliyebahatika kuwa na mikoa miwili kisiasa ambayo naiongoza, kwa sababu kichama tuna mkoa wa Mjini ambao una mwenyekiti wake na katibu wake, kwa maana na uongozi wake na sekretari yake na kamati ya siasa yake.
Okay.
Lakini pia kuna mkoa wa Magharibi ambao nao una mwenyekiti wake, katibu na maana sekretarieti, kamati ya siasa na halmashauri zake. Na unaweza ukaona namna gani hiyo namna ukubwa ulivyo. Lakini tukichukulia upande wa mjini sasa, mkuu wa wilaya sasa wa mjini, kama nilivyo mimi mkuu wa mkoa, kwamba mkoa huu na mikoa miwili ndani ya chama tunasema mjumbe wa kamati ya siasa mbili, ikaje kura unapiga kumoja. Ni kwamba na hii Magharibi na mjini kimikoa ya chama, lakini mkuu wa wilaya naye hapa ana wilaya mbili. Yeye mkuu wa wilaya mjini ana wilaya mbili kwenye chama.
Kwenye chama.
Kwenye chama unakuta muundo wake ni kwamba ana wilaya ya Amani na wilaya ya Mjini kwa wilaya moja. Kwa hiyo na yeye ukimtazama kana kwamba awe mjumbe wa kamati ya siasa mbili.
Ndio.
Ukija Magharibi sasa, mkoa wa Magharibi wenyewe nao una wilaya kama hizo, lakini sasa wakuu wa wilaya kule ni wawili. Kuna mkuu wa wilaya Magharibi A na B. Kwa hiyo Dimani Mfenesini Ni wilaya mbili ambazo zinajenga mkoa wa Magharibi, lakini bahati imesadifu kwa wilaya na wanaingia hivyo hivyo. Ndani ya mkoa wetu sisi tuna shehia hazipungui 121 sasa hivi.
Hebu kwa tafsiri hii shehia, wengi hatufahamu shehia huku mnakusudia serikali ya mtaa
Serikali ya kijiji huku inakuwa serikali ya kijiji, kwa sababu kwa kule upande wa bara nadhani watu mara nyingi hufananisha na mwenyekiti, lakini huku sheha sisi anateuliwa na mkuu wa mkoa kwa kushauriana na waziri.
au ya kijiji?
Mkuu wa mkoa ndo anateua, na shehia inakuwa kama ndio tunataka kufanya ndo ile kwamba kama mwenyekiti wa kijiji, yeye ndo kiongozi wa kijiji.
Wa kijiji.
Labda niseme itifaki ya kiserikali katika mgawanyo wa madaraka kwenye hierarchy, ngazi ya chini ya serikali ni serikali ya sheha. Manake sheha atakuwa yeye ndo rais wa kijiji, ambaye yeye atakuwa na kamati yake ya ulinzi na usalama shehia, na mfumo wa serikali unakuja hivyo. Na sheha yeye atawajibika moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kwenye level ya shehia ya juu yake pale ni mkuu wa wilaya. Lakini mkuu wa wilaya kama ilivyo kawaida anawajibika kwa mkuu wa mkoa. Sasa katika ngazi hiyo ya shehia hiyo watu wanaweza wakawa wanachanganya. Kiserikali tuna mtu anaitwa sheha, kisiasa kule kama wananchi watakuwa wamemkubali, basi kwa maana kwamba diwani wa chama fulani ambaye atakuwa yupo kwenye ngazi ile ya wadi. Kwa hiyo unaweza ukakuta wadi ina upana kidogo, kwa sababu wadi inaweza ikawa na zaidi ya shehia moja, kawaida hiyo manake kijiografia. Lakini pia inawezekana ikawa wadi moja kwa ukubwa wa shehia ikawa ni ukubwa wa, lakini ni very rare. Kwa mifumo ya kisasa ni kwamba wadi inakuwa kidogo inaweza kucontain zaidi ya shehia moja, inaanza mbili, sometime inakwenda mpaka tatu.
Hiyo alichokuwa anatueleza mkuu wa mkoa ni namna structure ya kiuongozi ilivyo ndani ya Zanzibar, na yeye kwa upande wake kama kamisa wa siasa za mkoa huu wa Mjini Magharibi, maana yake amezielezea kwa kituo. Mkuu wa mkoa, hebu turudi sasa katika suala la ambalo limezungumzwa hapa katikati, harakati za kisiasa, maendeleo ya uchumi wa Zanzibar. Aliyekuwepo kabla ya mwaka 2020, mwananchi tu wa kawaida, ana kipi ambacho kitamuonyesha miaka miwili ya utawala wa Mheshimiwa Dr. Mwinyi mabadiliko ya wazi wazi, kwamba katika kipindi hiki cha siku zisizopungua 700 na kuna mabadiliko gani ya ghafla anaweza kuyaona yule aliyeondoka mwaka 2020 akaja leo?
Nikushukuru kaka Manara. Kwanza nikushukuru kwa kuniuliza suala ambalo lina majibu tena rahisi kama ni mtihani, kwa sababu si tu kwa kuzungumza, lakini hata kwa macho ya mwanadamu yoyote ule atakayekuwa alikuwepo Zanzibar kwa kipindi unachokisema na sasa ameondoka, halafu akasema arudi tena. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tena. Kwanza hatuachi kutoa shukurani kwa serikali ya awamu iliyopita inajitia na serikali nyingine zote zilizopita nyuma. Kila serikali ina mpango wake katika kuleta maendeleo, lakini tukiri kwamba sisi generation hii, pamoja na kuwa hatukuyaona mapinduzi, tuliozaliwa baada ya mapinduzi yakiwemo rais wetu, teknolojia imesukuma zaidi spidi ya fikra, mawazo na kasi ya kuendesha serikali. Kwa nini nasema hivyo? Kwamba Dr. Hussein tumekuwa siku zote tukisema tokea ameingia madarakani rais wa Zanzibar wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi, spidi ya kazi zake ni 5G+, ni spidi kubwa sana, haizuiliki. Tukiangalia kama tulizoea Zanzibar, mtu anaweza kwenda nje miaka 10, 20 akakaa, akirudi Zanzibar anaiona vile vile kama ilivyo. Sasa hivi ni contrary. Sasa hivi ukiondoka miezi miwili, ukirudi sio miaka, ukiondoka miezi miwili Ukirudi unakuta kuna changes kubwa sana za kimaendeleo. Kama kuna mwaka ambao miaka, yani awamu ambayo maendeleo na utekelezaji wa ilani umekwenda faster. Mimi nataka nikwambie Bwana Manara, mpaka tukifika hiyo 2025, yani sio 25, yani 23, 24, sisi kama kuna ilani inaweza kutengenezwa katikati itengenezwe tu, lakini tumeshamaliza kila kitu
Miradi yote ya maendeleo
yote ilani iliyotaka na ya ziada, kwa sababu sisi tunapiga na kiherehere juu, tunapiga na miradi ya ziada. Hatukai pale tu kwamba tunakwenda na ilani. Yako mambo ya kimaendeleo ambayo Dr. Hussein Mwinyi anaona haya kwa maslahi ya Wazanzibari ni lazima niyapeleke, niyasukume. Anawapeleka kwa kasi kubwa. Haijawahipo kutokea ndani ya miaka miwili na utekelezaji wa miradi kwa upande wa elimu, afya, wajasiriamali, masoko na miundo mbinu kwa kipindi kifupi sana. Tulikuwa tunazoea kwamba mradi mmoja mwaka mzima unaweza ukajengwa labda skuli, tena hiyo shule kama tena inawezekana isimalize miaka miwili, miaka mitatu tukajenga. Tumejenga shule za ghorofa 5 ndani ya mkoa Mjini Magharibi tu hiyo naoizungumzia, ghorofa 5 za G+2 na G+3, 5 ndani ya mkoa, jambo ambalo shule moja tu ya ghorofa ingeweza kuchukua mwaka mzima. Sasa hivi tulitandika mabati kote kwenye mkoa, yani kuhakikisha kwamba tunachokisema kinamaanishwa. Tumshukuru sana Rais wa Zanzibar. Tumejenga Mwanakwerekwe kule, tumeipa jina la Mama Samia. Tumejenga pale kwa Biti Amrani, sote tumekuwa mashuhuda, ghorofa pale ipo sasa. Tumejenga Kidongo Chekundu, tumejenga Bweleo, na sasa pana malizio madogo madogo sana tumewapa vikosi wetu. Mkandarasi alituletea letea mambo ya nini kidogo tukatimua, tunamalizia Monduli. Haya ni maendeleo makubwa sana hiyo kwa upande wa elimu. Tumetumia pale almost, manake tuseme almost bilioni 23, sorry, bilioni 28. Ni fedha nyingi ambazo rais wetu ametuwekeza pale katika kwenye suala la elimu. Lakini tulikuwa tuna changamoto ya madarasa. Sasa hivi kama tunavyojua kwamba kuna ile scarcity ya madarasa kiasi ambacho ilikuwa inaonekana tunalazimika lazima shule watu waende mikondo miwili. Nikisema mikondo miwili maana yake asubuhi na mchana, jambo ambalo ufanisi unakosekana. Lakini wakati mwingine namba ya wanafunzi standard, wanasema wanafunzi minimal na maximum iwe wanafunzi 40 wasizidi. Sasa hivi tunaweza, ilikuwa inakuja kabisa darasa unalikuta na wanafunzi 60, unakuta wanafunzi 100, 200.
na mshaweza
So kwa kiasi fulani tume minimize kwa madarasa, kwa sababu tumejenga madarasa kama 318, tukaenda tukajenga tena 118, na tulikuwa tuna deni kama la madarasa karibia 2000 ambayo sasa hivi tunataka tujenge kupitia hizi shule. Shule nyingi zile ambazo Bwana Manara tulisoma mimi naweza mabanda ya chini hapa mjini Magharibi tunataka tuweke magorofa, tunabomoa
Hebu twende katika swala la lango kuu la Zanzibar, bandari.
ndio bandari.
Kuna usumbufu mkubwa, foleni ni kubwa na ipo hivyo hivyo. Hili halijabadilika kwa uwazi. Kabla awamu hii, awamu za nyuma, bado iko hivyo hivyo. Changamoto hii ya usumbufu wa kuingia kwenye mji wa Zanzibar kutoka bandarini kwa foleni kubwa, mmechukua hatua gani? Mnao mpango wa kujenga flyover? Mnao mpango wa kuboresha? Kwa sababu kuvunja, mtakuwa mnavunja mji mkongwe, kitu ambacho sidhani kama mna mpango nacho. Nini mpango wenu?
Ni kushukuru sana, nikushukuru na niseme nikushukuru Bwana Manara kwamba unaishi kwenye maono hasa yale ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwamba moja ya dhamira yetu kupunguza ukakasi unaoonekana kwenye lango hususan bandari. Na mpango wa kwanza ambao huu ni mshukuru yeye Rais wa Zanzibar kwamba kwanza kinachosababisha yale ni ule muingiliano baina ya abiria na ushushaji wa makontena kwenye eneo lile. Sasa mwarobaini wake umepatikana. Sasa suala la makontena yale temporarily, ukipita bwawani pale ukienda na maruhubi, tumeona tunatumia njia ya kwanza mbadala ya kuhakikisha kwamba ule msongamano unapungua.
Tunajaribu kuondoa makontena kuyaweka pale temporary, yale matupu na yale yenye mizigo. Pia tuna mpango wa kuhakikisha kwamba TRA na vyombo vyote vinavyokagua yale makontena vinakuja kwenye eneo ambalo la bwawani ile. Lakini ukiacha hiyo, kama unavyosema, tunazungumzia watu. Kama ni watu, maana yake watu sio tena wao wanapita na kuna matrela makubwa yanapita pale kuanza kuwasumbua. Madude dude yale mazagazaga yote sasa tutapeleka kaskazini huko. Huko Mheshimiwa Rais anafungua bandari kubwa sana huko, itakuwa ya masuala hayo ya makontena. Bandari sasa kwa kiasi kikubwa kwenye masuala haya mazagazaga itahamia kule, na mjini hapa sasa patabaki kama panavyoitwa mjini. Tutakuwa sasa tunatumia bandari yetu kwa ajili ya abiria smoothly, lakini pia na vile vitu ambavyo vinaonekana havitaleta shida katika mgonganyiko. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna kitu umekisema hapa kwamba pengine umekinusa. Sasa hivi tuna mpango barabara wa CCECC wanaotujengea barabara za mjini zote hizi. Moja kati ya plani zetu ambazo tunajenga kikubwa kimoja katika hayo ni flyovers. Tutaijenga moja, maana hiyo congestion haiko bandarini tu, inapoanza bandarini, lakini na huku nako kunasababisha, kwa sababu hii inakuwa kama ile bottleneck. Inapokuwa huku watu wanakwenda slowly mbele, obviously kama huku kuna uingiaji mkubwa wa watu watakuwa wana squeeze hapa, kwa sababu speed ya huku ni ndogo. Kwa hiyo tukaona sasa kuna umuhimu mkubwa wa kuanza kuzijenga flyover huku pia kwenye maeneo. Tutajenga flyover Mwanakwerekwe, tutajenga flyover moja Amani, tutaconnect pamoja, tutaconcatenate hiyo. Hiyo itaanza kupunguza. Lakini pia tunao mpango ambao tunajaribu sasa kumshauri mzee Mheshimiwa Rais, na naona anaweza akatuitika hivyo. Natamani sana mji huu kuna siku tukiondoka hapa huo unafanana na Stockholm, huo unafanana na miji mingine duniani, tukiambiwa Qatar, Singapore, kweli iwe inafanana hata katika mazingira. Tunajaribu kuona tutafanyaje. Tuliwahi kupropose kwamba kuwe na flyover itakayopita baharini, itakayotokea huko mwisho wa mpaka wa mkoa mjini kwa upande wa Bububu huko Kihinani, lakini hilo bado halijakaa sawa, lakini tumejaribu kulipenyeza penyeza kidogo kwa mzee. Naamini na darajani napo tulishazungumza, na namshukuru Mheshimiwa Rais ametuunga mkono kwamba tutakapojenga barabara ya darajani lazima tuweke flyover kule nako, at least nako kama hata lile kama lile bridge la Mwanza lile zuri lile tunaweza tukaweka hapo, kwa sababu vinavyosababisha congestion sometimes si watu tu wanaoshuka kwenye boti, lakini ule mrundikano ambao mnapita kwenye sehemu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunadhani tutapunguza kwa kiasi fulani.
Maendeleo hayo ya miradi uliyoitaja ikiwemo mashule, miradi ya barabara na kadhalika, inawiana na hali ya kiuchumi ya Mzanzibari?
Definitely yes. Na mimi nataka nikwambie, kwa sababu swala la elimu kwa bure kwetu bado ni sera ile, haijaondoka bado. Lakini sikukwambia pia, na bahati njema na sasa, maana sio elimu tu, lakini kuna na afya. Afya ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi nimeshajenga hospitali 4 sasa. Tumshukuru sana Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Hospitali 2, hospitali 3 za wilaya na hospitali moja ya mkoa kubwa ambayo itakuwa ni referee. Hiyo ni hospitali ya rufaa.
Hospitali ya rufaa
Kwa hiyo ni kubwa ambayo hiyo itakuwa almost G+6 huko itakwenda. Ipo hapo Lumumba. Ni hospitali moja kubwa ambayo itakuwa na incentive zote. Hatuna haja hapa sisi kwenda Muhimbili, tutakuwa hatuna haja sisi sijui kwenda India, hatuna haja kwenda wapi. Mambo yote yatakuwepo. Na kama unavyojua Mheshimiwa Rais mwenyewe by profession ni daktari bingwa duniani. Kwa hiyo anajua kucheza na mazingira hayo ya kuweka zile incentives za hospitali. Lakini sasa hiyo yani si miujiza. Tulikuwa humu mna vituo tu
ya afya.
vya afya vile PHU plus wanasema na vile PHU, yani ni vituo vidogo sana ambavyo vingine vya kulaza tu. Sasa hivi tunaenda kuweka hospitali ambazo badala ya kurundikana Mnazi Mmoja sasa tunaweza tukafanya.
Mheshimiwa Idrisa, msingi wa swali langu huko hivi, Hiyo miradi ya kiafya, ya maendeleo, ya barabara, ya elimu, mfuko wa mwananchi wa Zanzibari unawiana na hiyo miradi, yani kwa maana anaweza kujikimu kimaisha, kwa sababu naona kuna mfumuko mkubwa wa bei sasa hivi.
Ndo nakuja huko sasa. Actually nataka niseme kwamba haya mazingira niliyokuwa nayataja unajua tumshukuru sana rais, na nasema nimshukuru rais wa Zanzibar kwa sababu kila anapopaona kwamba hapa pana gap, yeye anajaribu kuliondoa, yani anamgusa mwananchi moja kwa moja. Na nakupa mfano mdogo kwa swala lako uliloniuliza leo. Kama ingelikuwa kwamba sisi tunaweka tu miradi ya maendeleo lakini hatumwangalii mwananchi, rais asingejigema kwenye serikali akapunguza punguzo kwenye swala la mafuta ambalo mwananchi linamgusa katika maisha ya kawaida. Kama mafuta yalikuwa, nitoe mfano, yalikuwa yauzwe shilingi 10,000 lese, yanauzwa bei ile ile, lakini compensation ile inaenda kufidiwa na serikali. Jambo kubwa sana hilo rais kafanya, kwamba sasa ule mzigo wote umebebwa na serikali ili kumpunguzia mwananchi ukakasi. Lakini kujengwa vituo vya afya vimewekwa mazingira, kama mwananchi alikuwa anunue hizo madawa kwa gharama kubwa, manake anaenda kuhudumiwa free of charge. Manake hayo unaponiambia, kwa sababu unapoiangalia capital per income ni kweli kutoa mfukoni, lakini ile inakuwa ni added advantage kuwa nayo mfukoni. Lakini ukisha kuwa unapata huduma zote katika mazingira rafiki, hata dunia kuna baadhi ya mambo yakipanda, maana hapo ndo tunapotaka tuje. Sasa nachotaka nikutoe hofu kwamba mazingira ya majenzi tunayoyajenga ndani ya serikali kwa ajili ya wananchi ni reasonable, yanaendana sanjari na uhalisia wa maisha yao, kwa sababu spidi ya kuongeza maisha yao yawe mazuri, serikali imefanya hilo jambo, tunashukuru. Ndani ya mkoa wetu tumewawezesha wajasiriamali, maana ndo tunakuja huko kwamba wajasiriamali ukiangalia ni watu wa kawaida kwa huko wengine wa bodaboda, sijui wako nani wako nani, lakini almost kwa mkoa hapa kwa haraka haraka si vikundi visivyopungua hivyo vikundi tu ambavyo tumevipa mikopo havipungui 260. Yani vikundi, nikisema vikundi maana yake sio mtu as individual, lakini tumetumia karibia bilioni 4 hapo kama sikosei. Sasa mambo haya lazima yaende concurrent, yaende sambamba. While unaendesha vitu vya kimaendeleo unamlinganisha na mtu ambaye unampa vitu vya maendeleo ili aende navyo sanjari. Kwa lugha nyepesi nikwambie kwamba maisha ya Mzanzibari leo yanaendana uhalisia na vitu ambavyo tunatengeneza, ingawaje, na hili labda ndio uliloniuliza, vitu vinapanda vitu kwa sababu huu mfumuko wa vitu hasa vile maarufu ambavyo hatulimi sisi, hatuzalishi sisi, ni ile external force, kwa maana duniani huko. Ikisha kuwa hiyo hiyo tena wewe unakuwa sasa unachokifanya kupanga ni kuchagua. Ukiona hivyo wewe unajaribu sasa kucheza na wafanyabiashara. Tumshukuru sana Rais wa Zanzibar katika kuwawekea wananchi maendeleo rafiki. Alizungumza na wafanyabiashara wote wa Zanzibar wanaoleta vyakula ndani ya Zanzibar kwamba muhakikishe si tu kwa kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini bei zikawa ziko elekezi. Huko ndo nakotaka sasa nikulete ili uone ni namna gani kwamba tunamtengeneza mwananchi such a way hata dunia kutokea inflation ya mambo haya, basi sisi mtu wetu ajione yupo kwenye stationary way, yani yupo kwenye njia iliyotulia, anakwenda katika acceleration ile ile ambayo speed.